Baada ya Simba Sports Club kupoteza dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans kwa goli 2-1 na wakiwa wamefungwa sasa msimu huu wa 2023 mechi zote nyumbani na ugenini. Mchambuzi huyo wa soka Tanzania anasema dabi ya Simba na Young Africans imekuwa ya kawaida mno. Tofauti na Young Africans kushinda 2-1 na Simba imepoteza, ila mchezo wenyewe ulikuwa wa kawaida sana ukilinganisha na dabi za hivi karibuni. Huenda hii ilikuwa dabi mbovu kwenye maeneo mengi mno. Ndani ya kiwanja wachezaji wengi wa timu zote mbili ni kama walijawa na hofu, tension, wakashindwa kutoa burudani. Hakukuwa na ufundi na ubunifu hata kutoka kwenye kiungo ambako ungetegemea mafundi yapatikane hapo. Wakatupa jambo la kwenda nalo hata nyumbani. Mpira hunogeshwa na matukio kiwanjani mengi kuanzia eneo la kiungo ambalo leo lilikuwa chapwa kabisa, yaani kawaida mno. Walau kuna wakati Aziz Ki alikuwa anatokea kama mvua za vuli. Viungo wanapoteza pasi, utendaji kazi wa kawaida mno, ubunifu wa kawaida sana, hakuna hata goli la kusisimua na kuacha watu wanasimuliana, ambapo tukio kubwa mpirani ni goli, lakini kuna magoli yanakupa na cha ziada ya kuondoka nacho. Hapa ambapo ujue mpira ndo utaelewa. Yameingia mabao matatu ambayo sio magoli ya kusisimua. Mechi ambayo ilikuwa na shutuma za kuhujumiana kila upande imeishia kuwa ya kawaida sana kiufundi. Kuna sehemu tumeufikisha mpira wetu. Kwa hiyo mechi ya timu mbili zilizocheza robo finali ya CAF Champions League haiwezi kuwa kawaida vile aise. Wachezaji waoga kutake risk kufanya jambo la mpira, manake litakuangukia jumba bovu. Bwana mdogo beki wa Simba amesaidiwa kuondoka kiwanjani baada ya mchezo wa jana kumalizika, akilia na kuwaza penati aliyosababisha. Inafika hatua unajiona kama umeua mtu. Nimemkumbuka David Kameta Duchu baada ya kuona kiwango cha kawaida cha mwanangu Israel Mwenda, nikajisemea wakati Kapombe mgonjwa sio ndo wakati wa kuonyesha ulicho nacho tena dhidi ya Young Africans. Watu wanalalamika kutumika kwa muda mrefu kwa Kapombe na Shabalala, lakini kwa kawaida huu tutawaita wazee na wachawi, lakini tukipata nafasi na kuwa kawaida sana nje ya kiwanja nako mashabiki walikuwa kawaida mno. Huenda ndiyo dabi iliyohudhuriwa na mashabiki wachache sana hivi karibuni. Matokeo ya leo ya mpira, matokeo jana ya mpira yanaipa Young Africans uhalali wa Yanga kutoa ubingwa wa goli tatu, ubingwa wa tatu mfululizo na ubingwa wao wa 30 kwa ujumla. Kunahitajika miujiza Young Africans kukosa ubingwa kwa kuwa hata Azam FC walioko nafasi ya pili hawaaminiki kama uyoga. Asubuhi mboga, jioni sumu. Bini Kazumali Mtipa. Ni baada ya dabi ya Kariakoo ambayo jana imetamatika, Simba Sports Club akipoteza kwa mara nyingine tena kwa jumla aggregate ya goli 7-2 kwa michezo yote miwili, na ameipa Young Africans alama 6 kwa msimu huu, na tayari yeye ameipa Young Africans ubingwa. Lakini kikubwa anasema magoli yaliyofungwa jana ni magoli ya kawaida mno, lakini miongoni mwa goli bora ambalo tutaacha kusifia ufundi na umahiri wa wachezaji wa Young Africans, pasi ya Aucho na touch ya Joseph Guede. Goli la pili Young Africans ni linaweza likawa ni goli bora kwa siku ya jana, miongoni mwa mechi bora ambayo haijawahi kuchezwa kwa hivi karibuni, lakini ameivua hadhi Jemedari Saidi. Je, nini maoni yako? Asante.